Virusi vya Delta vinaendelea kuua maelfu ya Wamarekani kila wiki na hospitali kuelemewa na wagonjwa. Kama sehemu ya msukumo mpya kumaliza janga hili, masharti mapya kuhusu upokeaji chanjo yametangazwa kwa ajili ya wafanyakazi wa makampuni makubwa, wafanyakazi wa huduma za afya na watumishi wa serikali kuu zimetangazwa na Rais Joe Biden siku ya Alhamisi.
The Department of Labor is developing an emergency rule.
Wizara ya Kazi inaandaa kanuni za dharura zinazowahusu waajiri wote wenye wafanyakazi 100 au zaidi. Wote hao kwa pamoja wanaajiri zaidi ya wafanyakazi milioni 80, ili kuhakikisha kuwa wafanyakazi wote wamepata chanjo au kupimwa mara moja kwa wiki kuonesha kuwa hawana virusi.
Huu ni msukumo mkali sana wa Biden kwa Wamarekani kupatiwa chanjo, huku faini ikiwekwa katika kiwango cha dola 14,000 kwa waajiri ambao hawataheshimu kanuni hii. Wataalam wa magonjwa ya maambukizi wanaunga mkono hatua hii.
We've been in a war against this COVID and so far
Tumekuwa katika vita dhidi ya COVID na mpaka hivi leo tumekuwa na watu wanaojitolea, na hao ndio watu wanaojitolea kupatiwa chanjo. Lakini Delta ilipoingia, adui ameimarika zaidi. Kwa hiyo hivi sasa tunapitisha hatua, tunataka kila mtu apatiwe chanjo.
Mpango wa janga la Biden huenda ukawahusu takriban Wamarekani milioni 100 kwa mujibu wa White House, lakini baadhi wanasema sharti la kuchanjwa lina mgawanyiko na ni kinyume cha katiba.
Biden today has made clear to American workers and business owners that he is their worst enemy.
Biden hivi leo ameeleza bayana kuwa wafanyakazi wa Marekani na wamiliki wa biashara, huyo ndiye adui wao mkubwa.
Mpango wa Biden pia unajumuisha kuziacha shule wazi, kuongeza upimaji na uvaaji wa barakoa, kulinda ufufuaji wa uchumi, kutoa huduma kwa wagonjwa wa COVID-19 na kutoa chanjo ya ziada, yaani booster, kwa mujibu wa miongozo kutoka vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa.
We bought enough boosters.
Tumenunua chanjo za kuongeza nguvu za kutosha kutoa chanjo za ziada, na mfumo wa usambazaji tayari umeandaliwa. Mara tu itakapoidhinishwa, wale wanaostahili kupatiwa watapewa chanjo hizo mara moja.
Shirika la Afya Duniani limezisihi nchi tajiri kusita kwa muda kutoa chanjo za ziada mpaka ifikapo mwisho wa mwaka huu. White House imesema inaweza kufanya yote mawili, kutoa chanjo za ziada hapa nchini Marekani na kuwasaidia kuwapatia chanjo kwingineko duniani kwa wakati mmoja.
The question isn't, can the United States do both? It's really,
Swali sio je, Marekani inaweza kufanya yote mawili. Kwa kweli, je, Marekani inafanya hayo yote? Kwa sababu kuna maelewano. Kwa kila mtu ambaye anapatiwa chanjo nchini Marekani au yule anayepatiwa chanjo ya ziada hapa Marekani, kuna mtu mmoja anaweza asipate chanjo yake ya awali au chanjo ya pili kwingineko.
Biden amesema Marekani imechangia kiasi cha dozi milioni 140 kwa zaidi ya nchi 90. Atatangaza mipango zaidi ya kusaidia upelekaji wa chanjo duniani mwezi ujao. Khadija Riami, VOA, Washington.